Dignify the business of every Kenyan. That is why we have said, as Kenyans, as Kenya Kwanza, we are going to have access to credit by micro and small enterprise. We are setting up the Hustler Fund, 50 billion shillings, so that the ordinary people, ordinary business people in markets, in stalls, in shopping centers can have access to credit, because that is the biggest impulse. Look for credit at 1,000, 3,000% per year. We want to make it possible for ordinary citizens to have access to credit that it has no interest and that also does not require any security. Tumekubaliana jameni? Mimi nawauliza jameni, mnajua wale tunashindana na wao ni watu wako na kiburi na madharau. Si mulisikia hawa kina Matiang'i walikuwa wanasema wanataka kufunga biashara ya bodaboda ati kwa sababu kuna wakora wengi? Si mulisikia hata huyu mtu ya kitendawili ati juzi anasema ati anataka kufunga biashara ya mtumba ati kwa sababu anauza nguo ya maiti? Huyo mtu ya kitendawili ni mtu wa madharau ama si madharau? Sisi tunawaambia hawa majamaa, please, hata kama nyinyi mumezaliwa kwa manyumba kubwa kubwa, hata kama mnavalishwa suti wakati mumezaliwa, sisi wengine tumevaa mitumba, lakini sisi si wakimbizi na sisi si wageni, sisi pia ni Wakenya na hatutoki Kenya hii. Mtatuzoea tu kwa sababu hatuendi mahali. Ama mnasemaje Bomet? Si hawa watu watatuzoea? Kwani kuvaa mitumba ni dhambi? Kwani kuvaa mitumba ni makosa? Kwani kuvaa mitumba ni hatia? Mimi nasimama hapa, William Ruto nasimama hapa. Mimi nimelelewa na mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, leo mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, na kwa mapenzi ya Mungu na kura zenu nitakuwa rais wa tano. Kwani iko makosa gani mtu akivaa mtumba? Hawa jamaa, tafadhali bwana Kitendawili, punguzeni kidogo madharau. Punguzeni madharau, hata sisi ni Wakenya na hatuendi mahali. Ama mnasemaje watu wa Bomet? Tunaelewana? Jambo la nne, tumesema hivi, wananchi wengi bado wanahangaika na mambo ya malipo ya hospitali. Watu wengi wanaogopa hata kwenda hospitalini kwa sababu hawajui watalipa na nini. Tumesema kama Kenya Kwanza tunaweka pesa ya kutosha ili tuweke mpango ya insurance ama ya bima ya afya ya Wakenya wote. Tumesema hivi, we are going to have a national insurance service, health insurance that is going to cover every Kenyan above 18, and every citizen is going to be a member, and everybody will be able to go to hospital, get treatment and go home without being asked to pay any money, because all finances and all debts and all costs will be borne by our National Insurance Service. Wacha nirudie ndio mnielewe vizuri. Nimesema hivi, tunasema tutakuwa na bima ya afya ambayo kila Mkenya atakuwa anaweza ama itamwezesha kila Mkenya aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya itakayosimamiwa na serikali ya Kenya. Wale mnalipa shilingi 500 tutapunguza ikuje shilingi 300, na wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Tunakubaliana jameni? Watu wa hapa Kapkatet tunakubaliana? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana na hiyo mpango. Tuko pamoja? Mumekubali tuende hiyo barabara? Mumekubaliana na mpango yetu? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana na mpango yetu. Sasa mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza jameni, watu wa Kapkatet, watu wa hapa Kericho na Bomet, na wauliza kwa unyenyekevu, mkubali tutembee pamoja na tuunde hii serikali ambayo itajali Wakenya wote, tuunganishe majamii zote za Kenya ili tuweze kutengeneza serikali itakayoshughulika na mahitaji ya Wakenya wote wa taifa letu la Kenya. Mnakubali tuunde hiyo serikali tarehe 9 mwezi wa 8? Mmekubali tuunde hiyo serikali?
Hebu nione kwa mikono, nione kwa mikono, nione kwa mikono. Mwisho, mimi nataka ogeni kidogo, ogeni kidogo. Mimi nataka niseme hivi. Tunataka tumuulize rafiki yetu Rais wa Kenya. My friend Mr. President, we voted for you. We stood by you when you wanted men and women to stand by you. You have 2 weeks as President of Kenya. You have a duty, a constitutional duty, to make sure that we have free, fair, democratic elections. Please, we want to ask you not to allow the security agencies, people who have sinister motives, to intimidate or blackmail the IEBC or to undermine the elections of 9th of August. You have a duty. We know you are also the chairman of Azimio. Please don't confuse your duties as the chairman of Azimio and your duties as the president of Kenya. As the president of Kenya, you must serve all Kenyans equally. You can support your project as the chairman of Azimio, but you must always remember that you have a duty to the people of Kenya, the 50 million people of Kenya, to guarantee their security and the security of the election so that Kenyans can make their choices in a free, fair and democratic manner. We are not asking for any favor from you. We just want you around the election. Tunataka tumwambie ule mtu wa sinema mingi anaitwa nani ule mtu? Ule sijui anaitwa na DCI, ule anaitwa nini? Ule mtu anaitwa Kinoti. Awache ujinga. Huyo bwana Kinoti awache ujinga. Sijui kama tunaelewana. Huyo Kinoti hakuna kitu amefanya kwa hii Kenya ya kisiasa. Yeye ni mtu ya sinema. Anaendesha makesi kwa magazeti, anatuandikia barua, sijui barua ya kilomita ngapi. Mr. Kinoti, please save your time. Stop writing to us long letters. Leave matters of elections to IEBC. You have no business in IEBC. You have failed as DCI. We don't want you to fail our elections. Tunaelewana? Huyo bwana Kinoti awache hiyo ujinga yake anaendesha pale, kwa sababu anatukasirisha. Huyo bwana Kinoti tunataka tumwambie awachane na watu wa IEBC wafanye hii uchaguzi. Alipatiwa kazi ya kufanya criminal investigation. He has never done anything. Ile kesi yote anafanya kesi kwa magazeti, akiambiwa apeleke evidence kule kotini ameshindwa. So bwana Kinoti, wacha sinema. You have failed and wait for August so that you can go home. Ama tunaelewana namna gani? Si hao watu wawache hiyo upuzi. Tunaelewana? Tuko pamoja. We are saying as Kenyans, we will have a peaceful election. Mimi nawauliza ndugu zangu, watu wa hapa Kericho na Wakenya wote, nawauliza tuwe na uchaguzi wa amani. Msikubali hawa watu watusukume.